Tumeweka usalama pembeni.
Zawadi yako.
Lazima awepo mmoja.
Nyumbani. Naiona hiyo. Hapo nyingine. Hapo na hapo.
Hapo utapoa sasa.
Angalia hapa. Kwanza kama yupo sasa nitachukua tayari. Hii hapa ya kwanza naanza Bima J. Naanza Bima J. Hiyo yako. Naanza Bima J.
Makofi kwa Bima J, mabibi na mabwana.
Sababu mkubwa Bima J.
Sasa vikoje kwa piga makofi pale.
Hiyo kitu hapa dhahabu. Ila tunafunza mama Bima J anapenda zile dhahabu.
Napenda, kwa nini sipende? Asante sana, ubarikiwe.
Kabisa.
Aiyo.
Na hii sikutaka kuuliza swali lako ndugu yangu. Wewe umekuwa kuficha kuficha.
Mimi nimeficha wapi ilikuwa kule.
Bado umezitoa zaidi.
Bwana anaonyesha Bima J.
Tena natoa zawadi zake.
Jamani.
Samoa yaziona hizo.
Vile. Zawadi zangu hizi.
Hii hapa nyingine inafuata Bishani.
Wewe.
Pesa yake ya dhahabu pia.
Hiyo ni sunset, gold set.
Hiyo ni
Bishani seti gold set.
seti zote za dhahabu hazipungui milioni 14 au 15 kila mmoja. Kwa bei yake.
Asante sana.
Bibi na mabwana.
Tuko tu. Na tulikuwa katika kuchagua pale tulikuwa tuko na
Canada.
kuangalia kwa pamoja. Chagua tuko pamoja. Hii hapa ya Yesma. Ya kwako na wewe.
Asante sana.
Basi kutoka Dubai. Hicho ndio kidogo changu.
Jamani, thank you so much.
Kikubwa sana. Kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Nashukuru kwa dua zenu. Kiasi endelee kuniombea kupata riziki zaidi.
Inshallah.
Lakini wakati niko Dubai kaongea na mama, nikamwambia nikirudi ongeza niletee Bishani zawadi.
Ndio.
Akaniambia kwa nini? Na Bishani ndio bingwa wa zawadi. Anaweza kaja taka itapipi kila mtu. Yaani nikafia lazima tuletee zawadi.
Lazima tuletee kweli.
Nasema kike kisafiri na msahau. Nikasema ndui Mungu anijalie nikienda lazima zawadi na lazima niletee seta dhahabu. Basi ndio.
Asante, Mwenyezi Mungu akubariki.
Sana sana.
Ulipotoa upate zaidi na zaidi, inshallah.
Umeniona kama nilipango. Ulipotoa hapa Mungu akakuongezee.
Amin.
Akakuongezee zaidi na zaidi.
Na kila design tu design kulingana mtu unajua kabisa hizi ndio akapenda yeye design zake. Sisi tumepatia.
Mmepatia sana yani.
Nimepatia sana.
Taraji mbona afungue zawadi zake?
Niko kama Dangote hivi.
Taji ndio perfume replica. By the way, hizo perfume ndo zimeingia sasa hivi. Niletea na tai hiyo niletea
Kwa basi chupa hiyo. Mungu akujalie.
Amina inshallah.
Na kila unapotoa Mwenyezi Mungu akuongezee kabisa.
Akuongezee inshallah.
Amina. Haya, hii ndio hiyo.
Bindankoi za kwako ziko wapi?
Haya. Haya,
Ah.
Yeye kavaa kabisa yeye. Na Bisalama naye katuletea nguo nyingi.
Madangote yeye amevaa kabisa.
Na kweli.
Na kwa nini Salama usipige nguo za ahadi zako hizo?
Na alitaka pia kuwanunulia ndugu zake hawa cheni, lakini muda ndio kwa mdogo. Nataka kuwachukulia wajomba wake wa kike cheni. Sema naye nikatafuta changu cheni.
Tunaogopa hadi kutoka nje.
Kwenye shughuli
Wewe tu ukumbusho ndani basi.
nzuri eh.
Kweli sasa atafute tifa ya Taraji na nani.
Mzaji wako.
Tumeweka usalama pembeni.
Zawadi yako.
Lazima awepo mmoja.
Nyumbani. Naiona hiyo. Hapo nyingine. Hapo na hapo.
Huyu zaidi anazunguka hata.
Hapo utapoa sasa.
Angalia hapa. Kwanza kama yupo sasa nitachukua tayari.
Hii hapa ya kwanza naanza Bima J. Kwanza Bima J. Anza Bima J.
Makofi kwa Mama J, mabibi na mabwana.
Kubwa J.
Sasa nimeje kwa piga makofi basi.
Ile kitu yako ya dhahabu. Ila tunafunza mama Bima J anapenda zile dhahabu.
Napenda, kwa nini sipende? Asante sana, ubarikiwe.
Kabisa.
Ayo.
Na hiyo sikutaka kuuliza swali lako ndugu yangu. Wewe umekuwa kuficha kuficha.
Mimi nimeficha wapi ilikuwa kule.
Bado umezitoa zaidi.
Tena natoa design.
Bwana waoneshe Bima J.
Jamani.
Samoa yaziona hizo.
Zawadi zangu hizi. Tayari.
Hii hapa nyingine inafuata Bishani.
Wewe.
Pesa yake ya dhahabu pia.
Hiyo ni sunset, gold set.
Shani set na gold set.
Bishani set, gold set.
Seti zote za dhahabu hazipungui milioni 14 au 15 kila moja. Kwa ajili yake.
Asante sana.
Mabibi na mabwana,
Asante tu. Na tulikuwa katika kuchagua pale tulikuwa tuko na
Canada.
kuhangaika kwa pamoja. Chagua tuko pamoja. Hii hapa ya Yesma. Kutoka hapo na wewe.
Asante sana.
Basi kutoka Dubai. Hicho ndio kidogo changu.
Jamani, thank you so
Kikubwa sana. Kikubwa sana.
kikubwa sana.
Nashukuru kwa dua zenu. Kiasi endelee kuniombea kupata riziki zaidi.
Inshallah.
Lakini wakati niko Dubai naongea na mama, nikamwambia nikirudi ongeza niletee Bishani zawadi.
Ndio.
Akaniambia kwa nini? Na Bishani ndio bingwa wa zawadi. Anaweza kaja taka itapipi kila mtu. Yaani nikafika lazima tuletee zawadi.
Lazima tuletee kweli.
Nasema kike nikisafiri na msahau. Nikasema rudi Mungu anijalie nikienda lazima zawadi lazima niletee sita dhahabu. Basi ndio.
Asante, Mwenyezi Mungu akubariki.
Sana sana.
Ulichokitoa upate zaidi na zaidi, inshallah.
Umenizuka kama ulipokuwa hapa, Mungu akakuongezee.
Amin.
Akakuongezee zaidi na zaidi.
Na kila design tu design kulingana mtu unajua kabisa hizi ndo anapenda yeye design zake. Sisi tumepatia.
Mmepatia sana yani.
Nimepatia sana.
Taraji mbona afungue zawadi zake?
Niko kama Dangote hii.
Yaani ndio perfume replica. By the way, hizo perfume ndo zimeingia sasa hivi.
Kwa basi chupango hiyo.
Hata hii hapo nimeletea
Mungu akujalie.
Amina inshallah.
Na kila unapotoa Mwenyezi Mungu akuongezee kabisa.
Akuongezee inshallah.
Haya, hii ndio hiyo.
Binda za kwako ziko wapi?
Haya. Haya,
Ah.
Yeye kavaa kabisa yeye. Na Bisanua naye katuletea nguo nyingi.
Dangote hata amevaa kabisa.
Kwa kweli.
Na kwani Bisanua usipige nguo za hadi zako hizo.
Na alitaka pia kuwanunulia ndugu zake hawa cheni, lakini muda ndio kwa mdogo.
Mdogo.
Alafu achukuliwa deni lake wa kike kicheni. Sema naye nikatafuta changu cheni.
Tunaogopa hadi kutoka nje.
Kwenye shughuli
Wewe tu ukumbusho ndani basi.
nzuri eh.
Wewe ni Tifa, Taraji na nani.
Mzaji.